Tunapoondoka DJ upandishe tujimwage wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni kwa heshima kabisa nimpe mwenyekiti wa mama aseme neno.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa na semina nzuri sana. Makofi kwa Yesu basi. Jamani, tuwashukuru kanisa zima kwa baba mliowezesha wamama. Kwa kweli shughuli yetu ilifanikiwa kwa kiwango kikubwa mno. Mungu awabariki sana. Hasa kwa sababu shughuli nilimkabidhi huyu, basi yeye atakuwa na mengi zaidi kuliko mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni bosi wangu. Sina mengi mengi, niongee kama vijana. Mi bosi wangu yupo. Amina. Kwa kweli tunashukuru Mungu kwa shughuli ya jana, ilikuwa nzuri sana. Wanandoa mpo? Si mliiona wenyewe? Ila siku nyingine msichelewe. Tulichelewa tukakosa vitu vingi, lakini tunaamini ni mwanzo. Safari nyingine najua baba si wa mama tumefungua tu, baba sasa atamleta mwenyewe na wazee. Kwa hiyo tutakuja kama atapanga siku mbili tatu itakuwa nzuri zaidi, ili tupata pakue vyote. Si mnajua yule ana hazina kubwa mno. Kwa hiyo tunaamini safari nyingine tutapata muda mwingi, lakini kwa kweli kwa jana Mungu awabariki, awazidishie mahala ambapo mliacha muda wenu mkaja kwa ajili ya kupokea, kwa kweli Mungu aparudishe. Amina. Tunashukuru kwa ajili ya baba yetu na baraza la wazee kwa kutupa kibali wa mama. Siku zote miaka yote hawajawahi kutukatalia, kwa kweli tunashukuru kwa hilo. Mungu awabariki sana. Asante pia kwa wamama, najua tumehamasisha wababa. Mama ni jeshi kubwa. Kazi tuliyofanya najua ni kweli wababa wanakuwa wazito kwa sehemu, lakini naamini kwa ajili ya jana wababa sasa tutakuwa wepesi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Mungu awabariki kwa maombi pia. Wale wote ambao waliombea shughuli ya jana imeenda vizuri, tumaliza salama, jina la Bwana liinuliwe. Amina. Basi ni hayo tu, na naomba DJ utupandishie kidogo tujimwage mama wakati tunarudi, tunamshukuru Mungu. Amina.